Karibu mtabiri. Shikamoo.
Mume wako nimemkuta.
Mungu alikuwepo hapa ila sijui ameelekea wapi.
Huu mguu ulikuwa unakuja kwa sababu ya mume wako.
Kuna nini mtabiri?
Kitu ambacho mume wako amekifanya kitakuja kumletea matatizo kwenye kijiji hichi.
Kafanya nini mume wangu mtabiri?
Mume wako ana kitabu.
Kitabu?
Tena kitabu cha siri.
Mtabiri! Mtabiri, naomba basi wacha umeniambia mtabiri. Mtabiri! Ah! Odi.
Karibu. Karibu.
Habari za hapa?
Salama kabisa. Kiti hichi. Karibu.
Asante, habari za hapa?
Salama. Bora jinsi umekuja kweli ndugu. Nimekuta lile libaba pale limezuka na ndio hivi nilikuwa nataka niende huko kwako.
Yaani wewe acha tu. Na makubwa hapa yamenikuta mwenzio.
Makubwa?
Jana mtabiri kaja kwangu.
Mtabiri?
Na kama unavyojua mwenzio, mtabiri akifika kwako jua kuna makubwa.
Makubwa kweli.
Mtabiri kaja jana kwangu kumuulizia mme wangu.
Mme wako?
Eti mme wangu sijui ana kitabu.
Kitabu?
Afu kitabu chenyewe kinasemekana ni kitabu cha siri.
Kitabu cha siri?
Ndiyo.
Ndugu, pole kweli.
Yaani na kibaya zaidi, nimeogopa hata kumwambia mme wangu, sijamwambia. Yaani tumelala mpaka asubuhi, nimeshindwa hata kumwambia.
Ndugu, kwa nini hujaambia mme wako mambo kama hayo kweli? Kwa nini hujamwambia?
Yaani naona ananichanganya sana akili zangu. Yaani nashindwa nifanye nini? Yaani nashindwa nianzie wapi niishie wapi? Sijui kuna nini. Sijui mume wangu hicho kitabu kakitoa wapi. Sijui kitabu kafanya nacho nini. Hivi mume wangu hata kusoma ajui, anakaaje na kitabu cha watu?
Ni hatari kweli. Naweza nikakuomba uambie tu mume wako, kwa sababu hiyo sio jambo ndogo. Ni jambo kubwa sana. Sana tena.
Yaani mimi itabidi tu nimwambie, maana si ndo anayetafutwa. Yeye ndo anayetafutwa. Kwa hiyo yeye lazima nimwambie, lakini yaani nimejifunza usiku hivi nianzie wapi kumwambia. Nimeshindwa. Nimeona kwanza nije nikwambie rafiki yangu nione utanishauri kitu gani.
Lazima uchoke.
Yaani mimi tu ngoja nikuache mara moja.
Kwenda nyumbani kwako?
Eh, naenda.
Shemeki. Habari yako?
Salama shemu.
Eh.
Ya mimi ndo nakuta nimeanza kusimama simama naondoka, maana nimekuja muda mrefu sana shemeji.
Ah.
Eh.
Ulikuwa unasubiri mimi nikuje ndio utoke?
Hapana shemu, nilikuwa tu yani nilikuwa nimeshamwaga mke wako.
Eh.
Eh.
Yeye huyu bwana yuko nyumbani.
Yaani yeye nilimwacha anajiandaa kwenda shambani, si unajua tena ndo mvua imeanza kunyesha sasa hivi anapanda maharage.
Kupanda maharage.
Eh.
Ah.
Eh.
Namsindikiza kwanza.
Sawa bwana.
Naenda kupanda maharagi. Mlikuwa mnaongeongea vyenu hapa bwana.
Wewe unafanya kitu gani hapo? Wewe sina kuuliza. Hivi wewe ni mtoto wa nani? Maana kwenye mtaa wote huu watoto wote mimi nawafahamu, wewe sikufahamu. Umetokea wapi? Sina kuuliza wewe. Hey.
Na unaniuliza kama nani?
He? Auzubillah minashaitani rajim. Unaniuliza kama nani? Mtoto mdogo wewe unapata ujasiri wa kunijibu mimi? He? Subiri sasa nikuonyeshe. Maana wewe mtoto kakimbilia wapi jamani? Yaani mimi mtoto mimi simuelewi. Yaani simuelewi. Yaani simuelewi kabisa, simuelewi.
Mke wangu, una shida gani? Una shida gani? Mbona unashtuka? Eh?
Yaani mimi wangu mimi mji sijui. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Yaani mimi sijui mji mimi nichukulieje. Yaani mimi nashindwa kabisa, sijui.
Hebu sikiliza, unaponiambia unashindwa, yaani mji sijui ukoje, haujaniambia chochote. Hebu niambie una shida gani? Shida nini?
Yaani mume wangu, tukae kwanza chini, tutaongelea chini. Yaani sio mambo ya kuongelea tumesimama. Ngoja tu tukae chini tuyaongelee, maana mimi nimechoka. Yaani siwezi, nimechoka. Yaani mpaka nasikia mwili mzima unatetemeka. Yaani siwezi mume wangu, tukae chini.
Basi nipatie kiti. Niletee kiti. Niletee kiti. Wewe usiingie unipe kiti.
Naogopa mume wangu, mimi naogopa.
Unaogopa nini sasa? Hebu twende humu, twende. Twende, hebu ingia unipe. Unaogopa nini sasa?
Hii ndio zarau. Kama mnasikiaka zarau, hii ndio zarau. Ina maana mwanamke mwe mimi naoa, mimi nikitoka na yeye anatoka. Sha! Niliambiwa kwa mimi hii kuoa watoto wadogo bebako chini ya umri wangu. Ishakuwa yeye mimi akiona mimi natoka na yeye anatoka. Mimi natoka na yeye anatoka. Zarau anaanza kunipangia. Mwanamke wa bunyumba. Bwana anatoka na yeye anatoka. Eske hii ndio kuoa ama ni kuoa ya siku za mwisho?
Huko unatoka wapi?